Karibu sana katika kurasa za mwisho siku ya Jumamosi leo hii, kukiwa kuna matukio mengi sana ambayo utaweza kuyashuhudia katika kingamuzi cha Azam. Nipo na Jabir kama kawaida, Lastek, Mwani pamoja na Fau pamoja na msemaji wa Yanga MCO. Sasa hivi tuna haki ya kusema kwamba ndio yeye Hassan Bumbuli. Karibu sana Hassan.
Asante sana.
Na tunachukua fursa hii kukuaga katika kurasa ikiwa ni Jumamosi nyingine tena. Karibu sana. Leo hii kuna mambo mengi. Kuna michezo ya ligi itachezwa miwili, hali kadhalika kuna EPL katika kingamuzi cha Azam. Utaweza kushuhudia mchezo wa EPL kati ya Manchester City na Watford, alafu kuna michezo kadhaa pia itaendelea ya La Liga katika kingamuzi cha Azam. Kwa hiyo ni burudani tosha kuanzia milango ya mchana, lakini kwa sasa hivi ni kama tunakufagilia kapeti ambalo utaweza kukaa nalo kwa muda mrefu. Tupo katika wiki ya kuelekea pia kwa Yanga na Azam katika michezo yao ya raundi ya pili ya CAF. Kwa hiyo tutazungumza hayo yote na yaliyochomoza katika kurasa. Karibu Hassan.
Asante sana.
Ulijisikiaje ulivyoambiwa wewe ni msemaji wa Yanga? Yaani Haji Manara wa Yanga.
Mi nina tatizo naye bwana.
Nani?
Na Hassan. Toka alivyotangazwa tulivyoona kwenye kupitia vyombo vya habari, ukimpigia simu apokei.
Kwamba hapatikani
Unasema Hassan huyu tena hata mshahara mbona hajachukua?
Ameanza zengwe. Hata mshahara hajachukua. Na ndio maana mimi kama uliona andiko langu la Facebook, nilimwambia ole wako. Usipokee simu zetu.
Eti nikasema jamani Hassan apokee simu.
Faustin anasema amempigia.
au amebadilisha.
Namba iko busy
Unajua
Nimepiga zile
Namba iko busy kila wakati.
kila muda.
labda cha kumwambia tu.
labda kuna simu ya kazi. Labda kuna simu ya kazi.
Basi labda ya kwangu atakuwa hajasave jina.
Kwenye simu ya kazi.
Unasikia bwana Filipo? Labda cha kumwambia tu bwana Hassani, msemaji mpya wa klabu ya Yanga. Wanahabari wana matumaini makubwa sana na yeye.
Kabisa kabisa.
Yaani wanategemea ushirikiano mkubwa mara 10 ya ule uliokuwepo. Hilo tu.
Tunaendaje Ndola?
Kwanza nisikwambie kwa swali lako la kwanza.
Swali la kwanza la kukuaga.
Nimepokea vizuri sana. Nimepokeaje? Nimepokea vizuri. Yaani habari njema huwezi kuipokea kwa huzuni.
Yeah.
Kwa hiyo nimepokea kwa furaha na nimefurahi. Kwa zile baraka mlizokuwa mnanitakia hapa hatimaye zimesikika, au sio? Kuhusu swala la pili la Ndola ni kwamba kuna kamati ya hamasa ambayo mimi ni mjumbe. Yaani kabla ya nafasi hii nilikuwa mjumbe wa kamati ya hamasa. Kwa hiyo kuna utaratibu ambao kamati ya hamasa ilikuwa imeandaa kwa ajili ya mashabiki lakini pia waandishi wa habari. Sasa utakapokuwa umekamilika huo mchakato, nadhani wiki inaanza wiki ijayo hiyo, basi utaratibu utaelezwa namna ambavyo hata waandishi wanaweza wakashiriki kwenye safari ya kwenda Ndola. Kwa hiyo naamini yote yalikuwa considered, ilikuwa yamewekwa kwenye kapu moja.
Filipo, mimi naomba ruhusa kidogo niongee na Hassan, nimwambie kitu Hassan.
Najua una mengi. Najua una mengi.
Kwanza Hassan, naomba nikupongeze kakaangu.
Asante.
Tumekuwa katika vita mara nyingi pamoja. Nilikuwa nyuma yako saa nyingine.
Kumbe mliingia msituni.
Tulikuwa tukiingia msituni tunaingia pamoja na miguu yote. Tumesaka naye nyoka sana. Kwa hiyo kikubwa mimi najua kuna kilio kikubwa cha waandishi kunyanyaswa kipindi cha michuano au mechi kubwa.
Hasa klabu ya Yanga.
Yes. Na ndio maana nimesema
Ni kweli?
Hasa klabu ya Yanga.
niliseme ili
Ni kweli?
Ni kweli.
kwanza ikifika wakati wa mechi, mfano kama Zesco ingekuwa inacheza hapa, ungesikia zile beji za kuingilia uwanjani wametoa mpya.
Zimebadilishwa
Kumbukeni waandishi wanatumia muda wao mwingi, wanatumia pages na muda mwingi kwenye vipindi, aidha kwenye TV au redio, kutangaza zile mechi bila kulipwa. Lakini utakuta wanafika sehemu, ikifika sasa wakati wa mechi, waandishi wananyanyasika, inakuwa vurugu. Nafikiri wenzangu watakuwa mashahidi. Yaani utakuta mara umepigwa, mara sijui umefanywa hivi. Za nini zote? Mbona wakati watu wana promote mechi haya mambo yalikuwa hayatokei? Kwa hiyo Hassani naamini sasa hivi yuko pale. Tumepigwa pamoja. Tumedhalilishwa pamoja. Tunakuomba hili nenda ukalitetee.
Unamfunda.
Beji zile tunazopewa na TFF. TFF anavyotoa zile beji, ana maana kwamba tunaingia katika mechi yoyote. Na TFF wanafanya kazi nzuri sana. Zile beji sasa hivi, mwanzo watu walikuwa wanasijui wanaziphotocopy, sijui wanazifanyaje. TFF wamekuja na mfumo unapeleka na picha yako. Kwa sasa hivi ukipiga photocopy, Faustine ukikukutwa na picha yangu mimi, kitambulisho changu kina picha, ni umedhalilika mwenyewe.
kabisa.
Kwa hiyo sio vingi useme kwamba makanjanja watu gani sijui waingie huko, hapana.
Ni vitambulisho tu vichache na waandishi saa nyingine kwenye mechi either wanakuja either hawaji. Wapeni nafasi wafanye kazi yao. Mwisho wa siku mnawazuia, alafu baada ya mechi waandishi hawaandiki uchambuzi. Waandike uchambuzi wameona wapi mechi? Unataka waandike uongo, unataka watunge story. Kwa hiyo Hassani, naamini na matumaini makubwa sana na wewe. Tumeongea humu, tulikuwa tunatoa kasoro wasemaji jinsi wanavyofeli, jinsi wanavyofanya nini. Tumewapa ushauri. Naamini ulikuwa mmoja wapo, umesikia, utatutendea haki.
Na bahati nzuri ni kwamba sijasikia watu wakisema hana vyeti, hana vyeti.
Hongera kaka.
Kwa hiyo hiyo nayo ndio advantage nyingine.
Kuna ile
Yeah, Hassani ni
Yaani sikusikia.
swali, kuna swali lilitokea analipenda Lastek la wiki iliyopita. Nini?
Hassan Bumbuli ni nani?
Hassan Bumbuli ni nani?
Leo majibu yapo leo.
Analipenda.
Leo majibu yapo.
Majibu yapo.
Lakini kingine cha kuongezea hapo kwa Bwana Hassan ni kwamba Mani amezungumza vizuri sana namna ambavyo waandishi wanapataga tabu zinapokuja mechi kubwa za kimataifa.
Especially Yanga.
Na hili sawa tunazungumzia kwa Yanga, lakini vilabu vyote hata timu nyingine kubwa nao wana kasoro hizo, kwa sababu waandishi wa habari wamejitenga. Yaani mwandishi wa habari za michezo, mwandishi wa habari za michezo na anajulikana. Sawa? TFF wanavyotoa vile vitambulisho kwamba wameafiki kwamba Filipo ni mwandishi wa habari za michezo. Sasa TFF wametoa vitambulisho. Yanga au Simba au timu nyingine yoyote inapokuja kwenye mchezo wao wanabadilika. Wanatoa vitambulisho vingine vipya. Vya maana gani? Kwa hiyo nataka kuniambia hizo klabu hazitambui baadhi ya waandishi? Hili sio tu kwa Bwana Bumbuli, kwa wasemaji wengine wote ambazo timu zao zinashiriki mechi za kimataifa. Hili ni kasoro.
Sasa labda maana mnasema ngoja nizungumzie jambo moja.
Msemaji, kabla hujakujazia maswali mengine au yamejaa?
Haya, kumbe ni maswali mnaniuliza, mimi nimejadili.
Yeah, tunakuuliza maswali sio vipi?
Kuna mengine
Philip, kuna changamoto nyingine ambayo pia nataka ni share na ndugu
Katibu vipi? Katibu mbona hajatangazwa katibu?
Pumbu.
MCO au afisa habari wa klabu ya Yanga. Kuna issue kubwa ya information ambazo waandishi wanapokuwa wanaenda kuwahoji wachezaji, kuna wakati mwingine huwa wanapata vikwazo kwamba wachezaji hawaruhusiwi kuzungumza kipindi hiki, sijui hivi hivi, figisu figisu fulani. Mimi kwa uzoefu wangu na kwa uzoefu wako ulio mkubwa sana, nafikiri ushakumbana na changamoto kama hizo. Sasa nafikiri ni high time sasa hivi wewe ukaenda kufanya mapinduzi fulani pale. Ifike wakati kwamba mwandishi anapoenda kwa mchezaji anapata information anayoitaka na kwa wakati, sio tena mara tumenyimwa na meneja, mara leo tumenyimwa sijui na kocha. Wafundishe wachezaji wako nini cha kuzungumza na vyombo vya habari. Nafikiri ni high time ya wewe kuwapa elimu tosha ya masuala ya habari ili kusudi waweze kushare na sisi kile ambacho wanachokiona kama wachezaji. Lakini pia alichogusia Faustin kwa issue ya accreditation, yani vitambulisho vya uwanjani. Mimi nashangaa mpaka leo TFF bado hawajaleta vitambulisho vya msimu huu, wakati tukienda nani ligi ishaanza, michuano mbalimbali imeanza, lakini hatujapata hizo accreditation licha ya kwamba tuliapply mapema. Nafikiri ni changamoto ambayo TFF nao wanabidi waiangalie sasa hivi, kwa sababu tukienda na vitambulisho vya mfano vya msimu uliopita, kuna mageti mengine tunazuiwa, naambia bwana hiki hivi hivi na vile. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto ambayo unaona inatukwamisha kwenye masuala ya habari.
Ya, labda niseme nianzie hapo kwa nani kwamba ni kweli kwa kumekuwa na hizo changamoto na tumekuwa tunazijadili sana. Tumeshapigwa virungu sana tangu miaka hiyo mpaka sasa hivi. Lakini kwa mfumo ambao upo kwa sasa hivi, kwa mfano sikusikia kama juzi watu walilalamika, waandishi wa habari, sikusikia kwa sababu nilikaa nao. Nilikuwa na database yao tangu tulipofanya tukio la Kubwa Kuliko, wiki ya Mwananchi, mechi ya Township Rollers. Kwa hiyo ilifika mechi hii nikawa najua idadi ni wangapi. Kwa wale wanaoongezeka kidogo na utaratibu na uongozi ulio kwamba tunatengeneza vitambulisho vingapi. Nikasema tunatengeneza vitambulisho hivi lakini tuweke access vitambulisho kama 20 kwa sababu media zinaongezeka, online TV zinaongezeka. Kwa hiyo tuwe na access ya hawa watu. Na kweli tulikuwa na access ya vitambulisho kama 20. Kwa hiyo walivyokuja wote pale hakuna aliyeondoka ananung'unika. Wote tena walipata yani walipata kwa wingi. Wanasema Mtanzania wana Mtanzania Digital, ambao sisi Yanga tunahitaji watu weke habari zetu kwenye mtandao kule. Wana Mtanzania gazeti, wana Bingwa, wana Dimu. Tukawapa vitambulisho karibu 8 kwamba okay, muingie Mpiga picha wenu watakayepiga picha za stili kule uwanjani ana kitambulisho chake, mpiga picha wa video ya digital ana kitambulisho chake, mwandishi wa digital ana kitambulisho chake. Kwa hiyo tukatoa wote na hakukuwa na malalamiko. Kwa hiyo sisi tulishaanza kuifanyia kazi. Na utaratibu uliokuwepo ni kwamba tulikubaliana waingie na vitambulisho vya TFF, lakini tukagundua kwamba vile ni vya msimu uliopita. Kwa hiyo getini pale mtu anaweza akaanza kuleta tena maswali.
Vurugu.
Kwa hiyo tukasema tutoe tu hivyo kwa sababu TFF hawajatoa vitambulisho hivyo. Lakini next time kama TFF watakuwa wameshakamilisha lile zoezi, basi waandishi wataingia na vitambulisho vyao vile vile vya TFF. Hakutakuwa na shida.
Mimi na maswali kadhaa.
Nilikuwa sijamaliza maswali na yalikuwa vitu vingi vingi. Kwa hiyo nadhani hili swala la information ni kweli kuna mapungufu sehemu zote mbili, kwa upande wa waandishi na kwa upande wa klabu huku klabu zetu hizi. Ni kwa sababu mwandishi anakwenda kumhoji mchezaji katika mazingira ambayo pengine hayaruhusiwi kuhojiwa. Kwa hiyo mwandishi lazima ajue mipaka yake kwamba saa hizi naweza kwenda kuzungumza na mchezaji, saa hizi naweza kuzungumza na meneja. Kuna maswali ambayo mwandishi anakwenda kumuuliza mchezaji, lakini sio maswali ya mchezaji. Unaelewa? Anakwenda kumuuliza msemaji, sio maswali ya msemaji. Kwa hiyo kazi ya afisa habari pale ndio hiyo kwamba tunataka kuzungumzia maswala ya wachezaji kwa maana ya within the pitch, wanavyofanya mazoezi, wanavyoelewana. Hebu tujaribu kumtafuta Captain Shishimbi aje alizungumzie hilo yeye na wachezaji wenzie kwa niaba ya wachezaji. Sawa, kwa sababu sio swala personal, ni swala la kitimu. Kwa hiyo kuna kiongozi wao pale ambaye atalizungumza. Tunataka kuzungumza swala ya ufundi, kocha yuko pale atazungumza. Kwa hiyo mimi ni kazi yangu ni kumrahisishia kocha kwamba sasa hivi nataka kuzungumza swala technical ili kusiwe na misamiati migumu migumu kihabari, twende tukazungumza na waandishi wa habari, tutumie lugha ya namna hii. Tuzungumze hivi. Tuzungumze kwa press conference itakuwa rahisi, au tuzungumze kwa kutoa press release. Kwa vitu kama hivyo. Uongozi pia kuna masuala ya mkurugenzi wa fedha pale, anataka kuzungumza na waandishi wa habari masuala ya kifedha. Unamwandalia kama afisa habari, unamwandalia platform ya yeye kuzungumza na waandishi wa habari. Lakini unaambia ukianza kuzungumza milioni umezitaja kwa hivi kwa hivi kwa hivi, pengine kuandikika kwenye gazeti inaweza ikawa ngumu, ila kutamkika inaweza ikawa rahisi. Kwa hiyo wakati tunatamka tutakuwa na press release ambayo kwa waandishi wa magazeti wataona namna inavyoandikwa, ili isije akawa amezungumza afu ametoka pale waandishi wa magazeti wanaenda kummisquote, wanaenda kufanya kitu kama hicho.
Inavyoandikwa.
Kwa hiyo utaratibu uko hivyo. Anapotaka kuzungumza daktari lazima nimwandalie, asije akazungumza mambo ya sindano gani sijui zimetajwa, tukaanza kuchanganyana. Kuwe kuna lugha rahisi ambayo akizungumza pale waandishi wa habari wataelewa na wao watatafsiri kwa weledi wao, kwa mashabiki, kwa wasomaji wao waweze kuelewa vizuri zaidi. Kwa hiyo nadhani hizo platform ndo za kutengeneza na za kuweka vizuri. Kwa hiyo mimi nadhani ninavyoingia pale tayari nilikuwa tayari kwa mitazamo yangu nina kitu ambacho nacho mezani kwamba naweza kushare. Lakini pia mawazo kama haya yanapokuja unaona kabisa kwamba unaboresha pale ambapo ulikuwa napo wewe, ulikuwa unafikiria wewe, lakini pale walipokuwa wanafanya wenzio ambao wamekutangulia, unaenda unaboresha, unachukua na mawazo mengine, na basi matokeo yake utakuwa na kitu bora. Na ninawahakikishia tu kwamba
Asisahau kuseti agenda.
ajenda tushaanza kuziseti tangu kubwa kuliko, kwa hiyo haina shida sana.
Yeah.
Kwa hiyo Bumbuli usemaji toka kubwa kuliko eh?
Hapana, kubwa kuliko nilikuwa kwenye kamati ya hamasa, usichanganye brother.
Mimi na shock the way ninavyomsikiliza, kwa jinsi ninavyomsikiliza Hassan.
Ataungwa mkono?
Ndio tatizo langu. Yaani shock yangu namsikiliza, naona namsikiliza. Bahati mbaya ni kwamba pamoja na FIFA na CAF kutuletea hizi structure za vilabu, bahati mbaya Tanzania ni kwamba vilabu ambavyo mara nyingi unaweza kuwasikiliza afisa habari wake, yani hata mkielekea kwenye ligi. Mimi jana kwa mara ya kwanza ndio nimemsikiza afisa habari wa Mbao, na sio afisa habari nafikiri wa Mbao, jana ndio nimemsikia. Unaona? Kwa hiyo mara nyingi maafisa habari tunaowasikia mara nyingi ni wa vilabu karibuni nafikiri vitatu tu au vinne. Yaani wa Azam, Simba, Yanga, labda na Ruvu Shooting. Yaani ndio unawasikia.
Tobias Kifaru ya.
Tobias Kifaru utamsikia labda mechi ya Simba na Mtibwa au Yanga na Mtibwa, anaposema Simba itapotea njia au basi umemaliza. Kwa hiyo vitu anavyovisema, shoku yangu ni kwamba watu waliokuwepo kwenye Yanga sasa hivi ukiwaangalia na majina yao na uzoefu wao kwenye mpira, unategemea ni watu ambao wanatakiwa kumsapoti Hassan kwa maana ya kuitoa Yanga sasa ilipofika iende ambapo na wao watakuja wataiacha kwa watu, kwa sababu Mwakalebela nafikiri kwake sio vitu vigeni. Mwakalebela amefanya kazi na Kaijage Florian, wakati Kaijage mtendaji nani Mwakalebela mtendaji, yeye katibu.
Semaje katibu?
Kwa hiyo naona hilo jambo kwamba Sijui kama litapata upinzani, na likipata upinzani, kama ninarudia kusema tena leo kwa mara ya pili kwenye kipindi hiki kwamba kama Mshindo Msolwa na David Mwakalebela na Fredrick Mwakalebela wakishindwa kuiongoza Yanga, litakuwa pigo kubwa kweli kwenye soka la Tanzania. Yaani kutakuwa hakuna haja tena ya kuzungumzia kufanyaga uchaguzi. Mtu yote tunaweza tukamwambia kaongoze bwana.
Mimi nina maswali mawili.
Ya, kwa hiyo
Kwa maswali mawili sijui mengi. La kwanza, inawezekana vipi kutangazwa wewe wakati katibu bado? Katibu ambaye ndo wa mambo yote
Tena
Tangazo.
bado.
Katibu mbona tayari?
Hilo swali sio la kwangu mimi sasa.
Basi utachangia.
Twende kwenye swali lingine.
Itabidi uchangie au ndio umeshaanza kuogopa?
Hapo.
Ngoja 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 basi.
Nataka nisahihishe swali lako. Unazungumzia kutangazwa kwa maana kwamba nafasi
Kutangaza rasmi, kutangaza jina
kutangazwa rasmi au kupatikana. Lakini jina si lilitoka kwa katibu wa Yanga.
hazikuwa official, haikuwa official.
Hazikuwa official ni kama tulivyosikia mwanzo Hasani kapata nafasi hivi na hivi na hivi
la zile
na Nugasi,
na hivi. Kampuni nani klabu ilikuwa haijaja rasmi kusema mbele ya Watanzania kwamba Hasani ni msemaji.
kama Hassan
Kwa hiyo yeah.
japo Hassan alikuwa ameanza kazi.
Kwa hiyo yule katibu mchakato umeshafanyika lakini bado hajatangazwa rasmi.
Hajatangazwa.
katibu.
Hajatangazwa rasmi, lakini kapatikana.
Kwa sasa hivi tuna
Unajua tusichanganye kutangazwa ile rasmi kama kumzindua sasa. Uzinduzi rasmi huyu ndio kitu kimoja. Na kumpata kitu kingine. Sasa sijui kapatikana.
Kashapatikana.
Yaani kwa lugha nyepesi, mfano Hasani alishapatikana siku nyingi toka tunauliza Hasani ni nani, Bumbuli ni nani,
kubwa kuliko.
Kubwa, kushikilia kubwa kuliko.
alikuwa ameshapatikana, lakini kutangazwa rasmi ndo juzi hapo tumeona taarifa rasmi.
Juzi katangazwa. Na tena juzi baada ya kutangazwa kutuona tukampa hongera wengi. Sababu tulisikia ndio lakini hakuwa ametangazwa.
Kwa hiyo swali la Filipo ni kwamba katangazwa wa chini alafu bosi bado.
Ndio manangu.
Swali lingine ulikuwa unasema?
Hiyo umeruka.
Na akasema sio la kwake, na ni sahihi.
Sio la kwake. Haya.
Sijaliruka ila ni
Swali
Sio la kwake, ni kweli.
sio la kwangu.
nyingine, sawa.
Atakuwa amejibu za wakubwa zake huko.
Swali nyingine, makomando uwanjani, makomando pale. Hawajui kwamba kwa mfano Azam wana TV rights, ndio? Kwa hiyo watu wanaingia pale, wafanyakazi wengine. Inawezekana mimi makomando wa Yanga wananifahamu ama wa Simba wananifahamu kama Simba mwenzao wananifahamu, inawezekana kabisa wananifahamu.
Kama Yanga mwenzao.
Wananifahamu kwamba huyu ni Philip Cyprian, wananiona kwenye kioo nini, umeona? Lakini kuna watu wengine nje ya watu wenzetu ambao wanafanya kazi, kwa mfano director, sound, nani, wao hawaonekani, umeona?
Kio.
Kwa hiyo akifika pale makomando ni utata mkubwa.
Inasumbuliwa.
Emu shughulikia hilo, kwa sababu wanakuwa hawana fursa, wakitaka kuingia wanazuiliwa kwa sababu hawajulikani.
Ngoja
Mimi naweza nikaingia kwa sura yangu
Vitambulisho wanakuwa hawana.
Filipo.
wanavyo, lakini saa nyingine wanasema havitambuliki, vitu kama hivyo.
Filipo, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Na of course sisi tuliseti agenda kwamba sisi kama Azam, watu wakienda kufanya kazi wanavaa uniform, kwa wanajulikana kwa urahisi, hata kitambulisho kama kikiwa hakipo.
Filipo, ngoja nikwambie jambo moja. Ni swala la utaratibu. Wakati tunaanza kwenye wiki ya wananchi kulitokea swala kama hilo, nikamwambia Azam tunawapa vitambulisho 30. Wakasema kwa nini 30? Nikamwambia ninavyojua wana kamera kama 8 au 9 mule ndani. Kwa hiyo 9 mara 2 maana yake ni 18. Kuna yule anayekimbia na kamera ameshika, lakini kuna mtu nyuma yake ambaye ameshika waya ule anazunguka naye. Nikamwambia kuna ma graphic designer ambao wao hata mpira hawaendi uwanjani, wanaingia kwenye gari, wapo ndani ya gari. Kwa hawawezi kuingia saa 12 asubuhi na gari kama ninavyofika, watakuja labda mchana kuanzia saa 3 saa 4. Kwa wao watakuwa na kadi zao. Unaona bwana? Kuna maswitcher, kuna director, kuna nikaeleza pale wakaelewa kwamba
Sound engineer.
Fundi umeme
okay, sasa kwa kuwa Azam ni special case, tusitoe vitambulisho hivi. Na ndio maana hata juzi hatukuwaletea. Kama juzi ile mapema nilileta vitambulisho vya magari tu, kama unakumbuka nilileta kwenye bahasha vitambulisho vya magari tu. Kwa hiyo Azam tukasema mnapoingia pale waingie na vitambulisho vyao vya kazi. Kwa sababu hatujui huyu ni sound engineer, utampa kadi ya all access wakati yeye akiingia anakaa tu kwenye gari pale kutengeneza mambo ya, kumbe mtu wa all access anatakiwa awe mwingine aende kule chini azunguke. Kwa hiyo tukasema tuwatumie vitambulisho vyao. Kwa sababu hata huyu mtu wa sound tukimlimit kwamba atakaa ndani ya gari, kama mic imekorofisha kule ya kamera inafaa, lazima aende kule.
Lazima ingie.
Kwa hiyo tukasema wale watu wetu wa ulinzi walikuwa wamevaa vitambulisho vimeandikwa Yanga Security.
Niliongea na kiongozi wao awaambie kwamba mtu mwenye kitambulisho cha Azam aingie sehemu yoyote ambayo ana, kwa sababu kamera ziko sehemu nyingi na wanafanya kazi za kuzunguka. Na lilieleweka. Sidhani kama kwenye mechi ya juzi walipata tabu. Kwa hiyo nadhani swala ya kwanza kueleweshana. Unajua ndio hivyo, unakuwa kama afisa habari unaelewa eneo lako na unatakiwa uzungumze na nani katika engo gani ili eneo lako la habari lisikwame. Kwa hiyo tulizungumza nao na mambo yakaenda vizuri kabisa.
Basi zungumza nao vizuri wao mabouncer makomando, kwa sababu tutengeneze partnership kati ya hizi
Ya, ni kweli. Litafanywa kazi tu, usipate shida.
Atapokea simu, kaanza kutokupokea.
taasisi. Atapokea. Bwana, una simu ngapi? Tujue kabisa namba yako simu au
Mimi nina simu.
Unabidi uongeze simu kama Masau Bwire. Masau Bwire ana simu 7, sijui 8 kila line.
unashika saba, anazishika hivi, anazishikia hivi.
Kwa klabu ya Yanga unatakiwa na 14 sasa.
Kuna usahihi wa kutaja kabisa, maana kuna waandishi wengine chipkizi hawajui, hawamjui Bumbuli, wanakuona sasa hivi.
Wewe unatakiwa una simu 14 sasa.
Kuna umuhimu wa kutaja namba yako au iwe tu?
Hapana.
Hapa hamna shida. Ngoja nikwambie kwanza kuna jambo moja. Mimi namba yangu ni 0713 43 61 53. Hii ndio namba public ambayo hata wakati nikiwa mhariri wa gazeti ilikuwa pale gazetini. Kwa na mimi simu napokea simu ya mtu yoyote kwa sababu namba yangu iko pale na ni namba public. Kwa hiyo huwezi ukaacha kupokea simu. Kwa hiyo simu napokea simu ya mtu yoyote. Lakini natoa tu angalizo kwa sababu mimi ni mtu wa familia pia. Sawa?
Usiku wa manane.
Mtu anakupigia simu saa 5 usiku, saa 6, basi kwa kuna jambo la msingi, sio tu anakupigia simu saa 6 usiku. Kwa waandishi na naomba nizungumze hapa hapa kwa sababu juzi nimeandika kwenye group la waandishi. Kwa waandishi wa radio, hasa hasa radio, ukinipigia simu usinipigie simu ukiwa live kwenye radio. Lazima professionally kwanza source wako umuandae, hata kwa message mwambie bwana, message yangu nitakuweka live baada ya dakika 5, kwa hiyo nijiandae. Inawezekana nacheza na watoto nyumbani, inawezekana nipo kwenye makelele, nina shughuli zangu binafsi, kwa hiyo nijiandae. Usinipigie tu simu afu ukaniambia uko hewani. Hiyo sio professional. Kwa hiyo nimewaambia kwa sababu juzi kuna mtu tumekwaruzana kidogo. Kanipigia simu akaniambia uko live radio, nikamwambia hapana siko live, mimi naendesha gari niko Ubungo. Kwa hiyo akaniambia hapana uko live, nikamwambia tusibishane, mimi naendesha gari au huko unakonisikia wamerekodi. Kumbe yeye ndo kaniweka live. Kwa hiyo vitu kama hivyo sasa nimedisturb wasikilizaji wake, hata yeye credibility yake pengine imeshuka, ameonekana hajafanya kazi professionally. Kwa hiyo tunaweka hiyo ili watu waelewe kwamba unapotaka kwenda hewani live basi muandae mtu ili iwe vizuri zaidi. Na hata sisi hapa Kurasa tumekuwa tunampigia mtu kabla, bwana tutakuweka dakika 2 zijazo, si ndio tunavyofanya? Ndio hivyo. Kwa hiyo namba yangu iko wazi na simu napokea. Ila Jabiri alinipigia kwa namba nyingine, alafu namba alionipigia Jabiri ilikuwa na sifuri nyingi, kwa hiyo nikawa na utata nayo.
Vipi? Vipi umejiandaa kwa kwenda kwenye place labda kama Yanga ikitokea imesulumiwa goli au penalty na goli na TV?
Hapana, mimi ni mtu professional, unajua.
Ah, okay.
Ya lazima najue mimi ni mwanataaluma. Naona mimi ni mwanataaluma, kwa hiyo najua misingi ya kulalamika, unalalamika kwa namna gani? Najua misingi ya kujenga hoja, unajenga hoja kwa namna gani na wapi. Kwa hiyo huwezi tu ukawa unakurupuka, unakwenda unazungumza, unazungumza, unazungumza. Na ndio maana juzi kwenye UFM wakati ndo amenipigia simu nikamwambia najua kazi ninayoiendea kwa sababu nimekuwa naifanya kwa muda mrefu, japokuwa haikuwa kwa Yanga. Kwa hiyo sitakuwa na kazi yangu ni ya kiutendaji zaidi, sio ya kusema sema sema sema. Unasema unapotakiwa kusema, hausemi tu mradi unataka kusema.
Mimi tatizo langu katika hizi nafasi za afisa habari wa klabu, hii ni nafasi ya professional, yani mtu ni taaluma yake. Tatizo linapokuja na hili naomba hizi klabu zifahamu. Tatizo
Mimi sijamaliza swali langu, lakini
swali gani?
si la mwisho
Sijajibu au hujamaliza kuuliza?
kuuliza.
Uliza.
Kwenye mitandao ya kijamii juzi tuliambiwa kwamba wachezaji wa Yanga wamelipwa fedha mapema kabisa, hamna malalamiko kabisa, na wengine kuna bonus nyingi zimeongezeka, mpaka nikasema kweli uongozi huu wa maana.
Na bonus.
Leo kwenye mtandao huo wa kijamii tumeona kwamba makocha, benchi la ufundi, sijui wachezaji na jana walitaka pale ni wapi Nafland, wanagoma, wanataka kwenda uwanjani kwa sababu benchi la ufundi halijalipwa. Benchi la ufundi wa kina Zahera na wenzake wale. Sasa hii mbona inachafua au wewe huoni?
Unajua kwanza ngoja nikwambie jambo moja.
Unasemea kitu ambacho una taarifa nacho na taarifa zinakuwa sahihi. Bado sijaingia klabuni nikakabidhiwa mikoba kwamba kuna 1 2 3.
Hilo umeliruka hilo swali.
Nacho kwa hiyo yaliyoko ndani kwa sasa hivi bado.
Yaliyopo yamo.
Lakini Filipo, swali lako lilikuwa zuri sana, lakini ukuliboresha vizuri.
Sana.
Kwa maana gani? Kwenye mtandao waliandika kwamba, na mimi nilisoma ile kwamba wachezaji wamelipwa mpaka wameshangaa. Yaani kwamba
Tarehe 16.
Mpaka na mabonus.
mbona tumelipwa mapema hivi na bonus juu na timu ina hivyo.
Na tuliambiwa timu maskini.
Swali lako nataka kumuuliza la kwanza ilikuwa je, hizo taarifa ni sahihi? Ni kweli wachezaji wamelipwa kwa wakati huo? Hilo la kwanza. Alafu la pili sana ungemuuliza hilo lingine. Inawezekana mitandao ya kijamii, inawezekana hizo taarifa sio za kweli.
Oh, ni kama Amerika kama ni za kweli.
Usiseme kama za kweli.
Haya bwana, mimi nimemaliza maswali yangu.
Huyu kana
Mimi nilikuwa nataka niongee kitu kimoja. Tatizo kwenye klabu zetu hizi, hususan hizi klabu kubwa, hawa sijui ni mashabiki pamoja na viongozi. Kwa maana gani? Kwa maana baadhi ya viongozi wanakubali sana pressure za mashabiki ambazo zile zinawapelekea wao nao kuja kufanya maamuzi au kuja kubadilika. Hizi nafasi za katibu mkuu, afisa habari ni professionals, mtu ameenda amesoma. Kwa hiyo nategemea sina shaka kwa Hassan kwamba ataenda kuifanya kazi yake kama professional, nikimaanisha kwamba ana mipaka yake. Tatizo linapokujaga linakuja mashabiki. Mashabiki wanakuwa na tension zao kwamba tunamtaka mtu fulani awe kama fulani. Sijui unanielewa hapo.
Mimi nimekuelewa vizuri.
Sasa wanapokuja wanapoona kwamba yule mtu ambaye yupo kwenye nafasi hafanyi vile wao wanavyotaka, tayari hatufai. Hatufai, hatufai. Kelele zinaanzia chini huko. Hatufai, hatufai. Pasipo kujua kwamba huyu bwana ni professional. Kwa hiyo amekuja pale kufanya kazi yake kama professional wa ile nafasi.
Yaani kalidukua swali langu kidogo, nilitaka nimuulize Hasani.
Nimekuibia kwa sababu ulinigusa hapa.
Umelidukua.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo bwana, mimi nitoe rai kwa mashabiki na hususan viongozi kwamba unapomteua mtu kuwa katika nafasi fulani, mwache afanye kazi yake kwa misingi ya taratibu ambazo zipo. Haya mambo mengine tafuteni mtu mwingine ya kufanya. Na mashabiki pia wanapaswa kufahamu kwamba afisa habari ni nani, katibu mkuu ni nani. Afisa habari hawezi kuwa katibu mkuu, afisa habari abaki kwenye afisa habari wake. Kwa hiyo tuache haya maneno kwamba chini chini kwamba
na
Lakini Faustin, kuna mtu wa hamasa sasa hivi
Kuna mtu wa hamasa ya
ngoja
ndio point yangu nakuja huko.
nadhani ndio
Na nafikiri hizi nafasi hizi mbili afisa hamasa sijui na nini na nini zimekuja na
habari.
ili
katika kipindi hiki kutokana na pressure hizo tunazozisema huko nyuma. Sijui unanielewa. Kwa hiyo ifike sehemu viongozi watambue kazi ya afisa habari, wajue mipaka yake, mashabiki navo hivyo hivyo ili
mimi nafikiri concern kubwa ya mashabiki wa Yanga na wanachama haikuwa mtu afanane na nani. Ilikuwa ni information gap kubwa ambayo ipo. Sawa. Walikuwa wanatamani kupata kusikia taarifa fulani fulani kutoka kwenye klabu yao, hawazisikii. Wanatamani kuzisoma, hawazisomi. Kwa hiyo ile ndio ikaleta ile ombwe la taarifa. Ndio maana kwa kuna kelele nyingi, kuna kelele nyingi. Kwamba ukiwa una update kila siku kwa mambo yanayotokea yanayowahusu. Sawa? Maana unajua kuna mambo ambayo yanaihusu jamii ya nje ya kawaida. Sawa? Lakini kuna mambo yanayowahusu wanachama na mashabiki wa Yanga juu ya klabu yao. Sawa? Kwa hiyo yale yanayowahusu wao na timu yao, wameiona mazoezini, umewaambia kuna hiki kimefanyika, nani anaumwa, nani amepona, kuna hiki. Unawaambia hata kama public watachukua, watu wengine huko watayachukua, lakini wewe una communicate na wanachama wako na mashabiki wako mara kwa mara, wanaelewa.
Okay. Asante. Twende kwa Crispin Hauli ambaye yeye yuko mtaani huko akiwa anazunguka zunguka. Crispin Hauli, swali moja tu ambalo nataka uanze nalo. Wanamfahamu Hassan Bumbuli? Alafu magazeti uendelee nayo.
Nashukuru sana Filipo Cyprian kutoka hapo studio, na moja kwa moja niko maeneo ya Kigogo Luhanga hapa katika moja ya kijiwe cha magazeti ambako kwa hakika naweza kuwapongeza watu wa Mwanaspoti kwamba gazeti lao tumekuta limekwisha, limegombewa hapa, limekwisha. Lakini kubwa tuanze na wanayanga. Kuna swali limetoka studio. Mnamfahamu afisa habari wenu mpya anaitwa Hassan Bumbuli?
Huyo bwana mimi sijamfahamu bado. Najifahamu mimi mwenyewe ndo afisa habari mpya wa mtaa huu hapa wa Matokeo.
Umfahamu afisa habari wa Yanga?
Sijamfahamu kwa sababu tunavyozungumza hivyo unavyoona nimeshuka leo kutoka zangu Morogoro na gari yetu ya mizigo. Kwa lakini kwa mtaa Matokeo mimi ndo afisa habari wa mtaa Matokeo ya klabu ya Yanga. Au AKA Mwenye Zahera. Si umeona kinjunga hiki kama Zahera mwenyewe.
Bwana Filipo huyu anasema yeye amfahamu na yeye ni afisa habari wa mtaa huu wa klabu ya Yanga.
Muulize hata mwingine, inawezekana mwingine
Kwa hiyo afisa habari mwingine wanaye huku.
muulize mwingine, inawezekana mwingine anamfahamu.
Matukio ya Yanga yatakuwa yanapatikana huku. Eti unamfahamu afisa habari mpya huyo wa Yanga? Anaitwa Hassan Bumbuli.
Kwa jina naitwa Ramadhani Mohamed. Kikweli mimi binafsi yangu sijamfahamu afisa habari wa Yanga, wa klabu yetu ya Yanga. Ushaelewa? Mpaka saa hizi sijamjua ni upi. Bado sijamjua. Kwa hiyo sijasikia habari zake wala sijasikia tetesi zozote mpaka saa hizi.
Lakini anaitwa Hassan Bumbuli ndo mpya huyo, mumtegemea wakati wote mtamuona.
Tunampokea vizuri kama kweli yupo, tunampokea, ila tunapenda aendelee kuhamasisha timu yetu iendelee kufanya vizuri. Unaona? Mpaka saa hizi timu yetu, kwanza timu yetu hatujaielewa bado, haijafanya kitu chochote ambacho washabiki kitupe morali wa kushabikia Yanga. Mwenyewe shabiki wa Yanga, ila bado timu yangu sijaielewa ilichofanya mpaka saa hizi. Sielewi, hata sielewi inaenda kufanya nini huko nje mpaka saa hizi hapa.
Huyu hapa ambaye amesema ni afisa habari wa mtaa huyu, wewe unamfahamu huyu?
Huyo tunamfahamu, huyo maneno mengi, ushaelewa? Huyo maneno mengi. Huyo hapo, yani hataki kuzungumzia kimchezo, ila yeye anataka kuzungumzia kiushabiki zaidi. Ila ukirudi kimchezo hayupo kimchezo kabisa. Hayupo.
Anajiita Zaela.
Anajiita Zaela kwa sababu si umeona kavaa kipensi kama hivyo ndio anaita Zaela. Bwana. Ila yani yuko kimaneno zaidi, sio kimpira zaidi, ushaona.
Naam, Filipo, pengine sasa turejee katika kile ambacho kipo sasa hivi, na swala kubwa nafikiri ni kuelekea mchezo wa kesho kati ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya Sudan utakaopigwa katika uwanja wa Taifa majira ya saa 1 usiku. Na pengine moja ya malalamiko ambayo nimekuta kabla tujaungana na wewe ni kuhusiana na kutopewa nafasi ya kutosha mchezo wenyewe kutangazwa vizuri na magazeti, na baadhi ya wadau wamethibitisha hilo. Na hata tukianza kwa kuangalia hapa tunaona kwa mfano gazeti la Mwananchi, utawala mkubwa ni vilio vya tawala Veva Kaburu wakirudi mahabusu, Mgosi awapa vidonge Simba. Unaona ni mambo ambayo yametawala hapa. Wakati huo timu ya taifa haipewi nafasi katika ukurasa wa mbele. Hili ni gazeti la Bingwa. Labda tuangalie na Champion kama wanatusikia huko. Magari ya mastaa Yanga, magari wanaacha kuzungumzia timu ya taifa. Striker Brazil apiga bao la kideoni. Hayo ni mambo ambayo yanazungumza, lakini tuwapongeze wenzetu angalau wamegusa kidogo kwa upande wa timu ya taifa. Ukiona gazeti hili
Okay. Okay, ni masuala ya mawasiliano, tutarejea kwake Crispin Auli, lakini kuna mambo mawili ambayo yameibuka hapa kwamba msemaji wa Yanga bado hawajamfahamu vizuri mashabiki wake. La pili ni kwamba timu ya taifa haijaripotiwa vizuri katika magazeti ya wiki hii, hasa magazeti ya leo. Mechi ni kesho ya kuwania kwenda katika hatua nyingine ya CHAN ya michuano hii kati ya Tanzania na Sudan. Naam.
Nikianza na ile la Hasani kulichangia, Hasani sasa hivi kwamba ana kazi kubwa ya kuisogelea jamii ya watu wake. Kwa hiyo ni kazi kubwa Hasani ambayo anatakiwa kuifanya, na kabla hatukwenda kwenye magazeti nilikuwa nataka nimwambie hicho kitu kwamba ni lazima awe karibu na jamii ya Yanga. Bila hivyo kuwa karibu na jamii bado ni kazi ngumu, pamoja na kwamba kuna kamati ya hamasa. Hili swala anatakiwa alifanye, asiingilie kazi ya wale watu wa hamasa, yeye peke yake aingie katika jamii.
Kwani nani bosi? Hamasa na msemaji ni
Hapo ndo sijajua, labda Hasani atusaidie.
Ni hivi, ni kwamba nilikuwa kwenye kamati ya hamasa tangu mwanzo na hadidu za rejea za kamati ya hamasa nazifahamu.
nani bosi wa juu?
Ili kamati ya hamasa waweze kufanya kazi yao vizuri zaidi, watategemea kuwa na idara ya habari kwa ukaribu zaidi, ili kuwatengenezea, kwa sababu watasema tunataka kufanya outreach, tunataka kufanya media tour, media outreach.
Afisa habari ndo atakayehusika kuwaunganisha na vyombo vya habari. Tunataka kufanya press conference. Mimi kama afisa habari ndo nitakayehusika kuitisha press conference, kuandalia mazingira. Mnataka kuzungumza nini, tunakipangaje, mkakati gani utumike. Kwa hiyo mimi nitakuwa na hivyo kuisaidia kamati ya hamasa. Kwa hiyo wao watakuwa wanakuja na strategy zao za namna ya kufikia jamii na mimi nawasaidia. Sasa ili tuyafikie jamii, kama mnataka vyombo vya habari, mimi nawasaidia njia hii, njia hii, njia hii, njia hii, njia hii. Ndo kazi ambayo pia nilikuwa naifanya nikiwa kwenye kamati ya hamasa.
Kwa kamati ya hamasa.
Kwa hiyo nadhani sasa hivi kwa sababu nipo kwenye kitengo ni kwamba sitatengana nao, ila tunakuwa sasa sambamba. Sasa jamani, huku sasa mimi nafanya kiutendaji zaidi, nyinyi mkiwa na mikakati yenu mnakuja hapa tunaiweka hapa, tunakwenda mbele.
Okay.
Kwa hiyo hakutakuwa na mwingiliano.
Okay, Crispin kama uko tayari tena kwa mara nyingine tena. Okay, tunazidi kusogelea hapo timu ya taifa, tutamtoa huyu wa Yanga, tutazungumza sisi watatu sasa, maana huyu si au ana haki.
Ana haki,
Ana haki.
Ana haki kwa sababu ni
Tanzania.
Ni Mtanzania ana haki.
Mtanzania.
Na nitenga, yani mshaanza kunitenga.
Ni bado kunyukwa tu.
Bumbuli una Instagram eh? Una Instagram?
Mimi nina Instagram account ni ya kwangu lakini.
Sasa inatakiwa
Na Yanga wanayo.
Ni kama ile ya Jabiri ya?
inatakiwa na nani? Na ya kwake au hiyo hiyo anavyofanya hivyo ya kwake binafsi.
Ndio maana nakwambia anafanya professional kwamba ya kwake binafsi haihusiani na mambo ya Yanga.
Kwa hiyo
Kwa hiyo watu wa Yanga wanapaswa kuifuata Instagram
Ya Yanga.
ya Yanga isije kama ukawa upande wa pili.
ya Yanga. Habari zitakuwa kule za Yanga. Upande wa pili upi? Wewe mgomvi sana.
Haya basi sawa. Timu ya taifa, timu ya taifa.
Timu ya taifa nani Philip, leo hakuna mechi ya timu ya taifa.
Kwa hiyo ndio maana mkutoa kabisa.
Sina maana kwa maana ya hakutoa kabisa. Kazi iko ndani. Haijapata nafasi ya kuja front.
Yaani timu ya kina Gift, timu ya nani Kapom, nani Pasco.
Kabombe.
Sawa? Wanavyo press zote walizofanya wiki hii zote hadi kesho kuelekea mechi unasema
Unapofanya press, media inachagua. Umefanya press, umeongea nini? Je, una story kubwa ya kukaa front?
Kwa jana ile kamati ya hamasa ilivyozungumza hamna cha maana.
Ina maana kwamba story, ndio maana anasema inaweza ikawepo ndani.
Story inaweza ikawepo ndani.
Kamati ya hamasa ya waandishi wa habari.
Inaweza ikawepo ndani. Kamati ya hamasa inakuuzia story.
Lakini pia tukio kubwa la mechi ya Stars ni kesho.
Ni kesho.
Kwa hiyo
Kwa hiyo ina maana kesho magazeti yasipoandika ndio tulalamike.
tunaweza kulalamika zaidi.
Sasa si tuna mwendelezo, yani mwendelezo kuelekea mechi ya kesho.
Tunafanya.
Maanake ni ukiangalia ni kwa Tanzania ukiacha VPL ambayo michezo inaendelea, ile mikubwa imesimama. Mchezo mkubwa ni wa Tanzania na Sudan. Na maana hiyo.
Kwa nini ukosekane tu angalau hapa hata kidogo?
Mimi naamini kwenye peji za pili ya tatu lazima itakuwepo, japo haijakaa front page.
Hii ni Mwanaspoti ya tarehe 21 nafikiri leo na 22.
Ndio leo.
Hii ni peji ya kwanza.
Afadhali bingwa kidogo amesema hapa Shiboub, yani amemnukuu Shiboub. Miraji anamzungumzia Miraji Athumani ataisumbua Sudan. Lakini na ndio habari hiyo hiyo ambayo ipo ya Stars, hakuna habari nyingine. Zaidi labda ni hii hapa nyingine ndogo nayo, TFF yamwaga tiketi za Stars kwa mashabiki.
Hii ni Mwanaspoti ndo kabisa, kwa maana kwamba
Kwa hiyo kwamba mnasubiri mpaka kesho, na nyinyi mlisema inauza sasa hivi Stars ukiandika.
Hapana kuuza
Eti.
Kuna jambo moja hapo ambalo mwana alilizungumza hapo, kuseti agenda. Ilitakiwa kwa mfano kama jana wamefanya press, watakuwa wawe na agenda, kwa sababu kugawa tiketi is obvious, ni story ndogo, sio ya kuuzia gazeti. Tiketi zenyewe sio 60,000, tiketi zenyewe ni 500.
2000.
Sawa? Tena za 2,200. Umeelewa? Kwa hiyo hapo sio agenda, sio story kubwa ya kukaa mbele ya gazeti. Kwa hiyo magazeti, wahariri wa magazeti watakwenda na story za kibiashara tu lazima huko mbele.
Okay.
Kwa sababu bado Stars inaandikika mbele kwa maana ya uzalendo kama tulivyomfunga Burundi siku ile. Itaandikika sana mbele siku hiyo, magazeti mengi yaliandika mbele, nakumbuka paka producer akasema tutayahifadhi haya magazeti kwa ajili ya Jumamosi. Naamini hiyo inakwenda hivyo. Lakini ajenda ya kwamba ikae hapo mbele ilikuwa ndio inabidi itengenezwe sasa. Tunaitengenezaje hiyo ajenda? Ndio kazi ya habari ya TFF. Wanaibrand vipi hiyo mechi? Kumbuka waandishi hawa wanaojitokeza kwenye kamati ya hamasa, wao walikwenda kwanza kwa lengo la kuhamasishana wao kwa wao, alafu baadaye wakasema tuanze tuhamasishe mashabiki waje, wakaanza na zile slogan zao na nini na nini, tunakanyaga mpaka chani. Kwa hiyo zikaanza zile kuhamasisha mashabiki kupitia wao kurasa zao, mitandao yao kijamii na magrupu mbalimbali. Kwa hiyo imekuja kupata nguvu hapa sasa hivi tena kunakosekana ajenda mahususi ya TFF kwamba tunakwenda kwenye mechi. Kwa kila siku Unajua tunatakiwa mkakati kwamba Jumatatu tutafanya nini, nani na nani watakuwepo. Jumanne tunafanya nini, nani na nani watakuwepo. Kwa hiyo ukishajenga huo mkakati ni rahisi tu. Yaani mechi ya Taifa Stars ingezungumzwa mwanzo mpaka mwisho. Na imekuwa rahisi kuzungumzika kwenye electronic media kwa sababu electronic media hawana chaguo. Akikuita pale, ukifika pale mnapiga story, imekwisha. Kwenye gazeti ana chaguo.
Kwa sababu anafanya biashara.
Umeona? Kwenye gazeti ana chaguo. Sasa ukishakuwa na chaguo, huyu anadili na space, huyu anadili na time. Kwa hiyo ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo lazima huyu anayedili na space ujue namna ya kudili naye.
Kwa hiyo kuna kitu kwenye habari space mnakitazama sana.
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 Lakini kingine hapo bwana Jabiri,
Hiyo ni yani ndio kitaalamu kwenye habari kama hizi za kwenye magazeti. Mnaangalia space.
Lazima ujue Simba akikaa hapo juu hapo, Yanga anaathirika kiasi gani? Na Simba akikaa hapo kwa story nzuri kabisa ambayo iko colored inawapendeza mashabiki. Mashabiki wa Yanga wanaumia kiasi gani? Na mimi kama Yanga nimeathirika kiasi gani? Mashabiki wangu saikolojia yao imeumia kiasi gani? Kwa hiyo lazima nitafute namna ambayo kesho nitakuwa pale juu na mashabiki wangu wa Yanga wawe proud. Kwa hiyo hivyo ndio inavyokwenda.
Na ndio maana
kifupi Jabiri, kuna kitu kimoja. Kuna vitengo fulani kwenye kuanzia klabu mpaka timu za taifa. Mimi sioni kazi zake. Yaani sioni kazi zake kwa maana kwamba
Vitengo gani?
mchezo ninavyoongea wote unajua kitengo gani? Mchezo wote lazima uuzwe. Uuzwe kwa maana gani? Yanga anacheza. Tuseme anacheza na timu kutoka Sudani na namna gani? Kuna vitengo vinatakiwa viuze ile mechi, iuze ile mechi kwa maana ya matangazo, ile amsha amsha na nini. Sijui na point yangu unanipata. Sasa inapofika sehemu kwenye timu ya taifa kuna kitengo cha masoko, kitengo hicho cha habari pengine vinashirikiana, wanatakiwa wauze mchezo. Timu ya taifa inapocheza, nyinyi ndio kazi yenu, hicho kitengo sasa kazi yake kuhakikisha kwamba huu mchezo unauzika. Unauzika kwa maana kwamba wananchi wataupokea, watajaa uwanjani. Kuna kitu kidogo tumeacha kazi kubwa sana kwa kamati za uhamasishaji, kamati za nini za waandishi wa habari kuhamasisha, lakini kuna kitengo ambacho kinatakiwa kifanye hiyo kazi. Mchezo uuzike kwa wananchi, kwamba Jabiri ni mconvince Jabiri aje uwanjani. Sio tu kwa kusema, kwa kutangaza kwenye magazeti, lakini pia kila mtu afanye kazi zake. Hii timu ya taifa kuna kipindi cha Maxime kile. Watu walikuwa wanaja sana uwanjani. Sawa, Maxime alikuwa mhamasishaji, lakini pia TFF ilikuwa inafanya kazi kubwa kuhakikisha timu inakuja kwa wananchi, inauzika kwa wananchi. Ndio maana uwanja ulikuwa unajaa.
Na kuna jambo moja ambalo nadhani wamelifanya ndivyo, yani wamelifanya sivyo kabisa. Mimi nimesikitika. Unajua unapofanya road show, unapofanya matangazo ya mtaani PA.
Yaani nimeiona ilikuwa inafanyika.
Unafanya PA na watu ambao hawana hata jezi za timu ya taifa. Ni aibu, unajua?
Nilishangaa sana lakini.
Hawana hata, yani wamevaa huyu kavaa suruali ya rangi ya blue, huyu kavaa nyekundu, huyu hawako uniform.
Ndio maana nasema
Halafu wanachokiongea yule MC anachokiongea, mimi pishana lile gari, MC anachokiongea. Nikasema ni promotion ya watu kupata kinywaji au watu kwenda uwanjani kuangalia mechi.
Au MC anazungumza L na
Yani
Mi nilikuwa nategemea kitu
R.
nikazungumzia kitu nikaona kitu ambacho
kimoja kama TFF inaweza kaliangalia ni swala la kupunguza jezi bei, lakini pia wadhamini wanaweza kuwa wanaandaa fulana kwa ajili ya mechi husika. Kama wanaweza kupunguza gharama za tiketi, basi waangalie na jezi. Unaona, kule uwanjani tunakuta watu wamevaa njano, wengine wamevaa nyekundu, lakini licha ya kwamba sasa hivi kuna kahamasa kakubwa ambapo tunaona kila mtu anajaribu kuvaa jezi ya Stars. Lakini tukija kwenye issue nyingine,
hasa ile ya njano ile wanaipenda sana watu.
wanaipenda njano.
Watu wanaipenda sana njano.
umefanya utafiti ukajua kwamba ya njano inapendwa zaidi.
Si unaona uwanjani watu wamevaa njano pale.
Lakini pia nilikuwa nataka pia nitoe rai labda kwa waandishi wa habari, tusitegemee tu kwanza maafisa habari au klabu zi set agenda, na sisi tuwe na agenda zetu.
Ni kweli bwana.
Unaona, kama approach kuelekea mchezo wa kesho, basi na sisi tungeweza kutako hizi story kwa njia tofauti. Naweza kuwapongeza bingwa walienda wakamtafuta Shibobu na nani.
Hata nyie angalau mna picha nyie.
Sisi huwa
Jamaa
Mna picha nyie.
safi.
wao hawana shida wao.
Habari leo hilo eh?
Hawa na mbwembwe.
Sisi hatuna shida, sisi
Habari leo. Yeah.
Wana picha angalau kambini.
habari leo. Lakini nilikuwa na rai yangu ni kwamba tunaweza kuset agenda. Hata media kama media tulikuwa tuna uwezo wa kuwatafuta kinayo ndani waongee, kina Kaseja waongee, wangeweza kutengeneza story ambazo zingeweza kuimpact kwenye jamii, ingekuwa inategemea kitu kizuri kutoka kwa media kupitia hao watu.
Ni kweli.
Kwa hiyo tusiwarushie tu lawama kwamba maafisa habari au klabu haziseti agenda vizuri, na sisi tuset agendas.
labda mimi nataka nikusaidie.
Unaweza ukaseta agenda ukatafuta labda wachezaji.
ambazo zinaweza.
Je, unapata ruhusa wa kuzungumza nao? Maana mara zote wachezaji wanakuambia tumekatazwa kuongea.
Ndio hizo changamoto Mwani.
Unaona? Kwa hiyo sasa ifike, ndio maana tunasema kwamba sometimes TFF set agenda. Mfano kama jana au juzi ilitakiwa basi watafute hata wachezaji wawili, either captain au na mmoja apate muda aje azungumze kuwakilisha wachezaji.
Lakini Mwani, kwa kawaida mfano timu ya taifa wanatoa 30 minutes, wanatoaga dakika 30, wanatoa saa nyingine lisali moja. Hata wakiwa wachezaji wako kwenye kambi kule, mnaruhusiwa kwenda, mnapewa muda fulani ambao unaweza kukutana na mchezaji yote ukazungumza naye na nini. Sasa issue labda useme kwamba labda kambi ilipo ni mbali sana na waandishi wanashindwa kufika kule, ndio unaweza kusema huwa wanakaa kule Mbweni kule mbali kidogo na nje.
Wapi? Kambi imewekwa wapi? Nilisikia juzi mhamasishaji anasema kambi iko Kempinski.
Siku nyingine ile
Au walienda kulala tu siku moja. Maana unajua napo ndo mchanganyiko huo.
mchanganyiko ya. Siku nyingine Kempinski, siku nyingine APK Hotel.
Kwa sababu unaweka kambi Kempinski wakati hawana uwanja wa mazoezi pale.
Kwa hiyo pengine issue ya kambi, lakini mfano naweza kupongeza kina Hassan hapa. Ukitaka kuwapata Yanga nashuka tu hapo karibu na wapi hapo Manzese, Nefaland.
Nefaland, sijui Nefaland.
Utawakuta pale mida ya kuna nini, lakini mida ya mazoezi wanakuwa kuna viwanja maalum, kuna Gymkhana na polisi ufundi.
Nashukuru sana. Hassan anafanya kazi yake vizuri sana.
Kwa kweli nina matumaini mengi sana na Hassan.
Nafurahi sana.
Tatizo langu hata kwa mwisho. Yaani hata kama
Hilo ndio nalo neno.
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba leo mmeiacha
Kwa hivi na mimi naruhusiwa leo, na mimi naruhusiwa.
Timu ya taifa.
Stars kuielezea,
Haijaachwa.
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 yani kwamba sawa, hamjaipa nafasi kubwa kama tulivyoona mechi na Burundi, ni kwa sababu tukio ni kesho.
Ndio maana unaona hata bingwa wako Stars Habari Leo
Kwa hiyo tutarajie labda nafasi kubwa ya Stars.
Kesho utaona watu ipo kesho.
na Jumatatu tutegemee mambo makubwa zaidi.
Na Jumatatu.
Makubwa zaidi.
Hasa tukiwa tushamtandika yule jamaa.
Yaani hiyo ndio ilivyo.
Akishatandikwa Sudani pale tatu, utaona magazeti.
Yaani mkipataga nafasi ya kujitetea inakuwa hatari.
Tunasema ukweli.
Sasa Filipo, unaweza kuniruhusu na mimi niwalaumu kidogo waandishi wenzangu?
Na ndio maana siku ile Stars ilivyoshinda tulikuja.
Walaumu.
Si unaona jamaa amesema kwenye TV pale kwa clips ni kwamba hawanijui. Yaani wameshindwa kunibrand. Tangu nimetangazwa juzi, si wangeweka mapicha yangu front page huko na mimi
Subutu. Usitanie.
Leta tangazo, natakiwa
Au bado hajauzika.
Lete tangazo.
kwa sasa hivi anatakiwa aje kama
Hajauzika.
Alete tangazo.
tangazo. Alete tangazo.
Au hajauzika bado.
Yupo.
Unajua mimi sishangai kusikia wananchi kwa pembeni pembeni wanasema kwamba hawamfahamu Hassan Bumbuli. Unajua ile nafasi sio ya kugombea. Kama ingekuwa ya kugombea angeenda kufanya kampeni akajulikana, kila mtu akafahamu.
Wangenijua. Yeah.
Ile ni professional. Sawa bwana, ameandika barua, kaomba kazi, kapata. Amepita, kapewa nafasi. Kwa hiyo kuanzia sasa hapa tumpe muda, wananchi watamfahamu.
Sasa unajua anaweza asifahamike kwa sababu washabiki wa vilabu hivi wanajua afisa habari ni ile kuamka asubuhi unasema mkia kwenye page yako.
Nyie mikia vipi?
Ndio kile tulikuwa tunakiongea mara
Kwenye page yako. Au unaamka asubuhi na yule chula mwenye macho hivi ya juu, Kwasu Kwasu FC. Kwa hiyo anaweza asijulikane. Yaani atajulikana kwa watu ambao wanasikiliza michezo, wanataka kusikia vitu vya msingi.
Ndio kile ambacho mimi nilikuwa naongea
Lakini wale oya oya na siku tatu nne wanaweza kuambia uongozi wa Yanga, mmemtoa mwandishi wa habari.
ndio kile tulikuwa naongea mara kwanza, Jabiri, ndio kile tulikuwa naongea mara kwanza kabisa kwamba ifike sehemu sasa tukubaliane kwamba hii nafasi ni professional, yani kwamba anakuja mtu ambaye kazi yake ana mipaka yake, kwamba huyu anafanya hiki anafanya hiki.
Anakuwa shemeji yenu na nini hivyo.
Alafu shughuli nyingine kuna kamati zimeundwa huku zitafanya hizo kazi.
Na ndio maana Hassani na wenzangu hapa, labda mimi leo hii hata nikiwauliza mnamjua msemaji wa Arsenal?
Hakuna anayemjua au Manchester.
Mnamjua msemaji wa Manchester au msemaji wa wapi?
Hamna.
Hakuna. Zile ni professional positions. Wapo hao watu wa media, wako wa nini, wako wana vitengo huko, kuna wakuu wa vitengo na wanafanya kazi yao nani, outreach inakuwa ni kubwa ya club na nini. Lakini watu wahusika wenyewe hawajui, tunajua tu yule kiongozi wa juu kabisa yule.
Shida ya mashabiki wetu pia. Yaani vitu kama hivyo watakagi kuvijua. Wanachojua afisa habari ni mhamasishaji kama wao wanavyohamasisha uwanjani, naye afisa habari afanye hivyo vitu. Kwa hiyo washabiki wetu wanatakiwa waondoke huko walipo, warudi sasa kwenye kuheshimu mipaka ya zile kazi watu wanazopewa.
Lakini ngoja nikwambie, kwani zamani tulikuwa tunamsikia Juma Nkamia akiwaita watu uwanjani au Mzee Mwinyi, tulikuwa tunasikia wanaita watu uwanjani, njoni uwanjani, njoni Simba inacheza. Wakati wao walikuwa tunatumia katibu mwenezi wakati ule. Hawakuwa wanafanya hivyo. Unaona? Hii imeibuka sasa hivi kwa sababu unajua
Si ndo maana huyo kaleta.
kuna ile kukosea. Sawa? Vilabu vyetu au umekosea, umempa mtu ambaye yeye tunadhani kwamba ni mwanataaluma, ni mfanyakazi.
Lakini kumbe yeye ni mwana propaganda. Ukimpa mtu wa propaganda kitengo kama hiki atakiendesha anavyotaka, ndo kama ambavyo unaona. Umeelewa? Kwa hiyo
Yaani kama tunavyoona wapi yani?
kama mnavyoona ilivyokuwa kwamba unajua Yanga alikuwa kuna Jerry Muro, alikuwa anafanya kazi zake very professional. Nakumbuka Jerry Muro alikuwa pale kidogo kamwaga akatoka akaingia Shamuhaji Simba. Unakumbuka? Jerry Muro alikuwa very professional, mambo yanakwenda vizuri. Alipokuja Haji kidogo Haji akawa, Haji ni mtu wa propaganda. Tunamjua.
Alikuwa kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Nyansio, nafikiri alikuwa
Kwa hiyo
Humphrey.
Humphrey Nyansio.
Humphrey Mwanansi.
sasa alipokuja Haji na maneno mengi, kwa hiyo Jerry ikabidi abadilishe gia sasa kwamba sasa hapa maana yake itakuwa naye akachange gia akaweka namba 5, ikabidi apande juu zaidi. Kwa hiyo ikawa ili waende level.
Ili waende sawa.
Sasa alipokuja mtu mwingine hapa Dismas kidogo yeye yuko chini.
Akaja professional.
Mambo yakawa yanaenda professionally, kuna nini kuna nini kuna nini. Huku sasa ikawa mtu amekwisha, unajua kuna ile kwamba nimeteka show kutoka Simba nimeleta kwangu. Kwa hiyo hata wale followers wote kwenye mitandao watakuja kwangu kwa sababu mimi ndio nazungumza mambo mengi. Na ndio maana mimi hata nasema hata akaunti yangu ya Instagram wala haina watu wengi. Hata wanaokuja kule wasitegemee nitakuwa na posti vitu vyangu mimi. Sawa? Sio vya Yanga kwa sababu vitu vya Yanga vitakwenda kwenye channel za Yanga. Ile ni ya kwangu mimi, ni personal. Umeelewa? Ndio maana kuna mashabiki wa Simba wamenifuata kule, mtu mwenyewe hana watu wengi, wameshaanza kunisema. Kwa hiyo nikamwambia sasa mimi nione watu wengi wa nini?
Klabu ndio inatakiwa kuwa na
Klabu inatakiwa iwe na watu wengi kwa sababu ina mashabiki wake, unaona? Unaona? Kwa hiyo iko hivyo. Sasa mtu amefika pale ameteka show, amekujikuta yeye mpaka anaweza kusema, anaweza kusimama mbele ya vyombo kusema mimi nina followers wengi kuliko club. Wakati wale followers umewapata kwa sababu ya club. Kwa sababu before that hakuna mtu ambaye alikuwa anajua yeye ni nani, anafanya nini. Sasa tusifike huko. Ndio maana nasema tunawapa watu vitengo ambavyo anajua. Kwa sababu mimi naingia Yanga nasema Yanga kwanza kabla ya mimi. Yaani Yanga kwanza kwa sababu wale ndio wameniajiri, wananipa mshahara wa kula mimi na watoto wangu. Kwa hiyo wale ndio nawatumikia kwanza wao, alafu mimi baadaye. Unaona? Ili niweze kuwatendea haki. Nikisema niingie pale nitafute followers mimi kwenye mitandao yangu ya kijamii, ndio utaona hivyo nitaanza tu kushambulia watu. Sinataka watu waje. Nataka mashabiki waseme yes, huyo ndo sababu wanifuate wengi. Nitaanza kushambulia watu, nitamsema huyu vibaya, nitaisema timu hii vibaya, nitaisema timu. Lakini je, ndo kazi yangu? Mimi nawaambia wana Yanga kwa sasa hivi, Bwana Philip, mimi ni mzalishaji. Mimi ni mzalishaji wa maudhui. Mimi ni mwanataaluma, sawa? Naingia pale kuboresha kitengo cha habari, na tunataka tuwe na kitengo cha habari bora zaidi kuwahi kutokea Tanzania na East Africa kwenye upande wa michezo, si kwenye mashirikisho, si kwenye klabu. Na hili linakuja kutokea hivi karibuni kwa sababu tunabadilisha kabisa mfumo ambao utakuwa wa uendeshaji pale. Social media accounts zetu zitakuwa very active kuliko unavyofikiria, kuanzia YouTube, Instagram, Facebook, na tutaanzisha miradi ambayo watakuwa wana
Gazeti lipo.
kama lipo kwenye plan, lipo kwenye plan. Yaani tunataka tuwe na bidhaa ambazo sasa wana Yanga watakuwa wanazipata, bidhaa za kihabari wanazipata kutoka kwenye idara ya habari ya Yanga. Kwa hiyo ndo hivyo tunavyokwenda. Tunakwenda professional, sio kwenda kuanza kuzungumza, kushambuliana, kukimbizana na watu sijui nini. Na wana Yanga naamini watafurahi zaidi kuliko kuanza kuona mimi nashambulia watu wengine alafu kazi za Yanga za msingi haziendi. Umeelewa? Sasa maana yake nini kama mimi naongea sana afu masuala ya msingi kabisa yale hayaendi? Na mimi ninapoingia Yanga kuna hadidu za rejea nazopewa na uongozi, wanataka nifanye nini?
Labda Hassan.
Sawa? Kwa mimi ninapokwenda pale na ubunifu wangu na kile nilichowaeleza wakati wa interview wakakikubali na implement yale ambayo wao walikuwa wameniwekea kwenye mkataba wangu wa kazi. Kwa hiyo iko hivyo.
Labda
Bado hadi sasa hivi hujasaini mkataba wa kazi?
Mkataba wa kazi ni kitu kingine na job description ni kitu kingine.
Okay.
Philip, labda kuna swali ningependa kumuuliza Hassan. Yanga ni klabu ya michezo. Ina michezo mbalimbali, lakini pia achilia mbali kwenye upande wa soka wana timu ya wanawake, wana timu ya vijana, lakini huwa hatuzisikii kabisa.
Utazisikia.
Mikakati ikoje sasa?
Utazisikia. Yanga SC ni moja, ila ina matawi, ina timu.
Yeah.
Kwenye peji mpya ya website kutakuwa na hizo category za timu.
Peji iko tayari.
Iko tayari, itazinduliwa hivi karibuni. Kwenye Instagram utaanza kuziona hizo timu. Ni swala nani unaipa priority kiasi gani, unajua? Ni swala la kujua kwamba kama taasisi tuna vitu vingapi humu ndani ambavyo vinatakiwa vyote vitolewe taarifa. Kwa hiyo kwamba nina Yanga under 20, nina Yanga Princess, nina sijui labda Yanga Kids wale wadogo kabisa. Sasa nafanyaje hapa? Yanga Kids wana mazoezi leo.
Hii hapa tunaicapture. Yanga Princess wanacheza Mtwara, hii hapa tunaicapture. Kwa ni swala la kujipanga na kuanza kuna nini. Vitu vyote hivi vitakwenda tu. Yaani wala wasipate shida, kila kitu kitakuwa nani. Ndio maana kwenye ukiangalia Manchester United au ukiangalia hata Kaizer Chiefs, wao kwenye peji zao wana kila kitu. Kwa lazima tuende na sisi huko. Kuna kila kitu unakipata pale. Kila mwezi tunaku update na tunaita newsletter kila mwezi. Mwezi huu kumetokea nini klabuni? Yanga Princess wamefanya nini? Yanga wadogo wamefanya nini? Uongozi umefanya nini? Kamati ya utendaji waliamua nini? Nani aliingia kufanya nini? Tunaku update hiyo. Unakuwa yani ndo maana ya kuwa na kitengo cha habari kilicho active.
Hassan, Jabiri alikuwa ananiambia kwamba jana tulikuwa tunazungumza na Jabiri huko mtaani huko.
Najua mnakokutana.
Akaniambia bwana, sasa huyu Hassan ameshapata nafasi, ana mikakati mingi, lakini sisi tunatakiwa siku 100 zikifika tujaribu tupime, tuangalie Hassan amefanikiwa kipi,
Tumpime.
Amenani kipi?
amechemka wapi na nini. Kwa hiyo tegemea kwamba hizi siku 100 hizi tutakuja kukuhoji
Baada ya siku 100 mtakuja kunihoji.
Yaani
kuhusiana na hizi newsletter, kuhusiana na
naiona headline yako siku 100 za Hassan Bumbuli.
Yeah, of course unajua bila kufanya reflection huwezi kusonga mbele. Bila kuangalia, kwa sababu lazima uwe unaangalia kwamba hata mimi ninapoingia hata kwenye interview swali hilo niliulizwa. Bwana, tutarajie nini ndani ya siku hizi ukishindwa? Unaambia no, kuna kushindwa, hata kushindwa kuna level. Unaona? Sio kushindwa kabisa, kuna level kwamba ni 100% lakini nimeachieve 40 au nimeachieve 60. Kwa sababu 60 hizi 40 nimeshindwa kwa sababu 1 2 3. Si unaainisha? Kwa hiyo hata hizo level za kusema siku 100 nimefanya nini, kutakuwa kuna kuangalia kwamba katika siku 100 alisema na newsletter, alitoa mara mbili. Okay, hajatoa moja. Si siku 90 maana yake kila, na mimi nimesema kila mwezi. Kwa siku 90 ametoa mara mbili, amekwama mara moja. Kwa nini alikwama? Itakuwa inaeleza.
Hayo sasa utatuambia baada ya hizo siku.
Ndio nazungumzia hivyo.
Yaani sasa kama umeanza kujitetea vile kabla siku 100 kufika.
Ndio nachokwambia kinachokwenda ndio hicho kwamba unakuwa unajua
Ameanza na mkwamo.
Unajua
unaweza ukaja siku 100 ukataka wewe package yote siku 100.
last week kaweka siku 100 kwa sababu moja tu. Hata jana ndio maana alikuwa ananiambia. Yaani si anajua kwamba swala la Hasani kuamka akaambiwa why club, alafu akafika club akaambiwa place hii hapa ongea wewe. Yaani kishaandikwa na mtu. Ya ongea. So, yani anazungumza anajua.
Ukiwa mwanataaluma huwezi kukubali kitu kama hicho. Kwa sababu mimi ndo natakiwa niandae press ya mtu kuongea, alafu inakuwaje mtu mwingine anaandalia press?
Unakumbuka Kamwaga?
Mwenyekiti anaweza anakasimu. Unajua kwanza kuna lile jambo ambalo linakosewa sana. Kwamba akizungumza mwenyekiti basi ameingilia kazi ya afisa habari. Hapana. Isipokuwa mimi naweza nikamwandalia mwenyekiti talking points zake. Mwenyekiti anataka kuzungumza jambo hili na hili. Naambia mwenyekiti, hilo usilizungumze kwa press release. Hilo tuitishe press conference. Uje uzungumze moja kwa moja na waandishi ili lieleweke, wakuulize na maswali uyajibu, utoe ufafanuzi. Ukitoa press release hawatakuwa na room ya kuuliza maswali na inaweza ikawa imewabana. Unamshauri. Kwa hiyo unamuita mwenyekiti pale, unamuitisha press conference akuja kuzungumza. Sio kwamba amenipora, ndio jukumu langu kumtengenezea hivyo vitu. Sawa? Anazungumza mtu wa fedha na muandalia, nimesema pale mwanzo. Kwa hiyo swala mtu mwingine kuniandalia mimi cha kusema wakati mimi ndo nataka nimwandalie itakuwa shida.
Huyu unajua kwa nini alisema hiyo? Ana reference ya Ezekiel wakati yuko kipindi kile msemaji wa klabu moja kwamba kuna mtu alimwambia nani akasema hivi na hivi. Ezekiel akamwambia mimi siwezi kwenda kusema hivyo, kasema wewe.
Sasa ndio hivyo, ndio hapo sasa mambo ya kuchanganyana yanavyoanza hapo.
Professional huwezi kukubali.
Kwamba amekataa kuzungumza, kwa hiyo
Ndio tatizo linaanzia hapo.
kwa tatizo lina
Hamna kwa viongozi
Na
kuna mtu anasema tatizo linaanza kwa nini?
Kwa nini ndio mwanzo wa ugomvi?
Tatizo linaanza kwa nini? Kwa nini ndio mwanzo wa ugomvi?
sasa kwa aina ya viongozi ambao wapo Yanga, unasikia?
Ezekiel kama unakumbuka kwenye hiyo story yake anasema mpaka leo huyo mtu aongei naye.
Nikwambie kitu, kwa aina ya viongozi ambao wapo Yanga ili silitarajii kuwepo. Ni weledi, ni wasomi, wanaelewa mambo. Kwa hiyo si unajua wakati mwingine tatizo ni kuwa na viongozi fulani fulani. Ujue mtu amekuwa maarufu amezungumza, kuna kipindi fulani ile 2003 2004 mtu ameshakuwa maarufu kila siku anazungumza anazungumza anazungumza, alafu anagombea uongozi anapata. So wale ndio wenye shida. Lakini Yanga wako very organized viongozi. Naamini hivyo.
Jamani, nashukuru sana Hassan Bumbuli.
Sisi wanakurasa tunakutakia heri bwana.
Sisi tunakutakia kila la heri kusema kweli.
Na mimi nashukuru sana.
Ila usituangushe bwana.
Na tutakuwa tunakualika.
Naamini sitawaangusha.
Sasa next time ukija ukai huko, unakaa hapa kama alivyokuwa anakaa Dismas 10.
Leo
Basi
mtakuwa mnatafuta nafasi, maana sio tu mnanishtukiza.
Hatukushtukizi.
ameshaanza.
Juzi leo niko Mlandizi, njoo kwenye mshike mshike wewe. Niko Mlandizi na njoo njoo njoo.
Yuko mgomvi.
Mimi nakwambia ni simu yangu hajapokea, nyinyi mnafikiri jokes. Nikasema jamani Hassan mshahara wenu ushapata.
Jamaa, tunaondokaje sasa? Tunaenda wapi leo?
Na Bumbuli au hamna sherehe?
Tukatafute sehemu hata tukae pamoja, atununulie soda.
Hamna sherehe.
Si mmesema mmeandaa?
Kwa namna unavyomuona tu hivi, watatuacha hivi hivi?
Hawezi.
Haiwezekani.
Hawezi. Tayari ameanza kunenepa.
Na sio Yanga
Na sio Yanga bakuli, tarehe 17 wamepata mshahara wa wachezaji.
Sio Yanga bakuli.
Filipo, Hassan alipofanya interview tu akaanza kunenepa. Mimi nilikuwa namchunguza. Leo Haraka
Bwana kweli umenenepa?
Usimsikilize huyo.
Simama basi kidogo watu wakuone. Watu wakuone ulivyoingia.
Si unaona bwana?
Watu wakuone ulivyoingia na watu waone utakavyotoka, utakuwa kuna mtu aliambiwa wewe umenenepa.
Kifriji
Jamani, asante sana. Huyu ni msemaji wa Yanga Hassan, na tunatumaini kwamba tunamuunga mkono katika haya yote. Anaingia katika historia ya wasemaji wa Yanga akiwemo Luis Sendewe, akiwemo Jerry Muro, akiwemo wengine ni Masau, wengine zaidi na wengine Dismas 10. Yes, Dismas 10. Hivi Dismas 10 yeye kwa mmempa kazi maalum?
Sijui.
Anazungumza tu.
Mimi sijui.
Au kaimu katibu ama anaondoka ama atakuwepo kama katibu kamili ama majukumu mimi nazungumza tu kwa siku njema. Asante sana.